Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Florens Luoga, Gavana wa Benki Kuu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, wenyeviti wetu wa kamati walioungana nasi, kamati ya bajeti pamoja na kamati ya uchumi, waheshimiwa mawaziri wenzangu na manaibu mliohudhuria tukio la leo, waheshimiwa wabunge, makatibu wakuu, manaibu mliopo, wakurugenzi wa Benki Kuu, wa Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania, manaibu gavana wa Benki Kuu mliopo, wakuu wa taasisi za fedha, ndugu yetu CAG, viongozi wengine wa serikali mliopo, niliona na rangi ya kijani mahali, viongozi wa chama, viongozi wetu wa kidini, viongozi wetu wa vyombo, watoa mada, ndugu yetu mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki, ndugu yangu Sekela, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nami nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, napenda kukukaribisha katika mkutano huu wa 20 wa taasisi za fedha hapa nchini, na vile vile napenda kukushukuru kwa dhati kwa kutenga muda wako kushiriki katika mkutano huu muhimu na kukubali kuwa mgeni rasmi licha ya majukumu yako mengi muhimu ulionayo. Kama alivyosema gavana wa Benki Kuu, mkutano huu unafanyika kwa mara ya kwanza kwa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, tangu mwaka 80 ambapo jambo hili liliasisiwa. Makao makuu ya nchi Dodoma yana sifa ya kipekee kwani ndio katikati ya nchi yetu na hivyo kuwa na nafasi kubwa ya kufikiwa kwa urahisi na maeneo mengine na hata upande wa wawekezaji. Kwa sababu hii, naipongeza Benki Kuu na taasisi za fedha nchini kwa kuandaa mkutano huu na kuandika historia katika jiji letu la Dodoma. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Fedha na Mipango inatambua kwamba juhudi zaidi zinahitajika katika kurudisha uchumi wetu katika ukuaji tuliokuwa nao kabla ya janga hili la Uviko 19 na kupelekea kwenye hadhi ya uchumi wakati wa juu kwa haraka zaidi. Naamini mkutano huu utatoa fursa ya kushirikishana mawazo na uzoefu juu ya mbinu zinazoweza kutumika kufikia lengo hili pana na muhimu sana kwa nchi yetu. Nitoe tu changamoto kwa wenzetu wa mabenki ya kibiashara waongeze ubunifu na kuleta mapendekezo ya kisera wizarani ili tuweze kuongeza utoaji wa mikopo kwenye sekta binafsi kwenye maeneo makubwa ya kiuchumi kama ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi na sekta zingine ambazo ni kichocheo cha kukua kwa haraka kwa uchumi. Pia waangalie kuweka ubunifu kwa ajili ya kundi kubwa la vijana wanaoshindwa kujiajiri kwa kukosa mitaji ya kuanzisha biashara. Hili ni kundi kubwa sana na tunakaribisha mawazo hayo ya kisera hapa wizarani ili tuweze kupata suluhisho la changamoto la mitaji kwa vijana wanaoanzisha biashara kwa sababu ya kukosa mitaji na huku wakiwa katika changamoto kubwa ya swala la masuala ya ajira. Wafanye haraka tukae, na ikiwezekana tunavyokwenda kwenye mwaka wa fedha mwingine tuwe na jambo ambalo tunaweza tukalisema la kisera ambalo litatusaidia katika kuwasaidia vijana kupata mitaji kwa njia ambayo itawawezesha wengi wavutike kwenda kwenye sekta binafsi na pengine kujiajiri na pengine kuanza kutengeneza ajira za wengine. Jambo hili bado linafanywa na watu tu wa zamani, vijana wapya wengi bado hawajaingia kwenye fursa hizi, na itatufanya tukuze uchumi kwa haraka kama wengi wataingia katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais, pia kabla sijakukaribisha, naomba uniruhusu nikupongeze kwa jinsi unavyoiongoza nchi yetu katika mwelekeo sahihi kisiasa, kijamii na kiuchumi.
Hakika umeonesha umahiri mkubwa sana katika kuhakikisha kuwa uchumi wetu unavuka salama katika kipindi cha changamoto ya janga la corona, lakini pia na katika mwelekeo sahihi kwa kule tunakoelekea. Mheshimiwa Rais, wengine wanaweza wasione muunganiko huu wa kiuchumi wa kazi hizi unazofanya. Jambo la kwanza, fedha tu ambazo unapeleka kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ukiwauliza halmashauri karibu zote wanasema fedha walizopokea katika miezi 6 tu iliyopita hazijawahi kutokea. Sasa hivi wilaya zote hawaazimani mafundi. Kila wilaya, kila kata iko busy na shughuli zake katika eneo lake, na hii inaongeza mzunguko wa fedha na hata fedha kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kazi hizi zinafanywa na watu wetu. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Rais ulilolifanya ambalo na lenyewe kwa muda unaokwenda mbele litafungua fursa kubwa zaidi za kiuchumi kwa watu wetu, ulipoelekeza kulipa madeni kwa watoa huduma hawa wadogo wadogo, ambapo tayari zaidi ya bilioni 22 zimekwenda kwa ajili ya kulipa wazabuni na watoa huduma wadogo wadogo waliotoa huduma shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Rais, hawa ni watu ambao umegusa maisha yao na wengine walishakata tamaa kabisa. Kuna watu ambao madeni yao walikuwa wanadai kwa miaka zaidi ya 5, zaidi ya miaka 6 iliyopita. Wengine walishakata tamaa kwamba hiyo fedha kuna siku watalipwa. Na ulipoingia madarakani, la kwanza ulilotutuma Wizara ya Fedha ukasema hivi, hata muoni huruma, hawa ni watu wadogo kabisa, walishatoa huduma kwa serikali alafu hamwalipi kwa nini? Fedha hizi zimeshakwenda na wengine wanatutumia ujumbe wakisema tukuletee salamu zao na pongezi zao kwa jambo hili ambalo umewatendea muujiza kabla ya mwaka huu kuisha. Wengine walishapata misukosuko ya mabenki huku wakidai serikali. Wengine walishapata misukosuko ya mamlaka ya mapato huku wakidai serikali. Wanatambua sana huruma yako hii ulioifanya. Mengine ni madeni ya watumishi zaidi ya bilioni 24 tulishazilipa. Wengine ni wazabuni waliotoa huduma chakula kwa vyombo vya ulinzi na usalama JKT pamoja na magereza na maeneo mengine zaidi ya bilioni 40 na zenyewe tayari tumeshazilipa. Wengine ni wale waliotoa huduma kwenye mamlaka za, kwa upande wa maji, mamlaka za maji, umeme, simu, na watoa huduma hao wametoa huduma hizo serikalini na walikuwa wanadai zaidi ya bilioni 13 na zenyewe tayari tulishazilipa. Mheshimiwa Rais, watu hawa katika maeneo yale wanakohusika na wenyewe ndio wanaobeba uchumi wa maeneo hayo, ndio kidogo ambao wanakuwa. Kwa hiyo fedha yao kukuamuliwa ilikokuwa imekwama serikalini, umetenda jambo kubwa sana na litachochea mzunguko wa fedha katika maeneo ya wahusika hao. Tumelipa madeni mengine ya wazabuni wadogo zaidi ya bilioni 9 na hizi fedha zote zinakwenda kwenye mzunguko. Tumelipa wakandarasi, madeni ya wakandarasi zaidi ya bilioni 69 na zenyewe zinakwenda kwenye mzunguko moja kwa moja na zinaenda kuwafanya wafanye kazi zaidi zingine na hivyo kuchochea kukuza uchumi. Mambo haya ni mambo ambayo yanakwenda kuongeza chachu ya mzunguko wa uchumi na tunaamini kwamba wataendelea kufanya kazi zingine na hivyo kukuza uchumi. Rai yangu kwa Watanzania, kama ambavyo jambo lingine ulilosema Mheshimiwa Rais kwamba tunapokusanya kodi tusifunge akaunti za watu, jambo hili limeleta furaha sana na faraja sana kwa wafanyabiashara. Rai yangu waendelee kuyatumia mabenki, waache kuweka fedha kwenye vikapu, kwenye taratibu za zamani za kuchimbia fedha, watumie mabenki. Huo ndio utaratibu wa kisasa wa kuendesha uchumi. Watumie mabenki ili uchumi wetu uweze kuendelea kuwa rasmi. Watumie mabenki pia hata wanapotaka kufanya biashara hizo, na habari njema tumeelezewa kwamba masuala ya riba yataendelea kupungua. Rai yangu kwao sasa, kwa kuwa kisingizio cha akaunti ilikamatwa hakipo, kisingizio cha nimefanya kazi sijalipwa na chenyewe kinaisha, na wenyewe nitoe rai kwa watu wetu walipe madeni na wenyewe wanayodaiwa kwenye mabenki. Bado iko kasumba pia ya watu kupaki fedha zao Anakopa, akishamaliza kukopa kulipa inakuwa kazi kweli kweli. Akibananishwa anaenda kuipaki mahakamani iendelee kubaki huko kwa na wenyewe wanaua mzunguko wa kuweza kuwaruhusu na wengine waweze kukopeshwa. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza Shirika la Fedha la Kimataifa, yani IMF, kwa fedha walizotupatia za masharti nafuu kabisa ambazo ulielekeza zitatue changamoto za masuala ya huduma za jamii ikiwa ni njia ya kukabiliana na masuala ya Uviko 19. Fedha hizo ni fedha ambazo hazina riba, kwa hiyo ni mkopo ambao una masharti nafuu kweli kweli. Katika kumalizia, Mheshimiwa Rais, audience yetu leo iko na mchanganyiko. As you may see, we have a mixed audience, and unfortunately both of them would prefer to hear and understand outright as you address. Some in favor of Kiswahili and the others in favor of English. Madam President, may it please you to use both of the languages as it may be convenient to you. Please, our apologies for that. Tunakuomba sana ikupendeze tu utumie lugha zote kadri utakavyoona inafaa, ili kila mmoja akupate moja kwa moja wakati ukihutubia. Na baada ya kuyasema hayo, nichukue basi heshima hii kukukaribisha ili uweze kuhutubia.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.